Zangu mahali popote mnanifataka ni update wala kukuletea information yenye kunapita ndani ya mwingine yetu Kongo nafasi ingine. Jana Bintou Keita aliangushia njo M23 na AFC bombe, maana yake mpaka nani Nangaa aliomba bende barefleshire kwanza ase batarudia après 2 semaines. Donc meeting balistope njo parce que Nangaa alishinda kusupporter, parce que message yenyewe Nangaa alikia nayo ilikuwa tu ni message ya kubambia batoke tena, balibambia batoke de Bukavu jusqu'à Bunagana, hakuna mtu mwenye atabakia ndani ya Kongo. Sasa ukifuatana na hizi voice, mavideo, mabongo ya media ya Rwanda, mabongo ya batu ya M23, utalumia kichwa bure. Balilomba bakutane après 2 semaines parce que message yenyewe Bintou Keita alibambia ilikuwa message ya nguvu sana. Tena Bintou Keita alibapréciser akasema ujumbe wenye anakuwa nao ni ujumbe tu wa Etats-Unis d'Amérique. Amerike njo inabaoblige batoke de Bukavu jusqu'à Bunagana, hakuna mwenye atabakia. Unaona, mitingi haikuendelea na mitingi ilikuwa stoppée parce que banani bananga baliomba bende kwanza bawaze baongeye na shefu wabo président nawaza ni Kabila, kisha batarudia après 2 semaines. Sasa atuyo batarudia après 2 semaines haya wakati déjà Bintou Keita iko nafanya tu 3 jours, iko nakutana na makushe mbalimbali ya batu pale Mugoma na société civile pia atakutana nabo kisha après 3 jours anarudia mbo sijue ile après 2 semaines nyebo banasema batanini batarudia njo batakuya kupana réponse yabo. Bintou Keita atakuya tena après 2 semaines Goma au hapana, hatuyajua suite. Na waza mulifata nini conférence de presse ya Bintou Keita, alisema bien que ujumbe yenye analeta ni ujumbe wa Etats-Unis na anakuya kuonana na viongozi ya ma M23 na ma nini ma tuseme ma AFC. Ni ujumbe wenye anapatia Rwanda na anapatia Nangaa na groupe yake ya watu. Unaiwa batu banapendaka bongo sana. Sikiliza hata ku RFI binye bilisemeka.
Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ni kuwa Marekani ambayo inaendeleza mpango wa amani katika eneo la mashariki mwa DRC itahitaji Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake katika eneo hilo kabla ya pande hizo mbili kutia saini makubaliano ya amani. Sharti hilo la Marekani huenda likaikasirisha Kigali ambayo imekuwa ikitetea uwepo wa wanajeshi wake kule Kongo kutokana na kile serikali ya Kigali inasema makundi yenye silaha nchini Kongo ni tishio la kudumu kwa usalama wake na eneo la maziwa makuu. Rasimu ya mkataba wa amani iliyopendekezwa katika mikutano.
Nawaza unasikia Rwanda inakuwa naogopa. Rwanda inakuwa naogopa, inasema kama basoda yabo donc bako najidéfendre kusema kama basoda yabo bako Mkongo ni juu biko na donc ni tishio kwa Rwanda. Unaisikia ku RFI ya Swahili bien. Sasa mtu asikie kukudanganya. Rwanda balisha kosa kama bafanya haya parce que banasema présence ya basoda ya Rwanda Mkongo ni juu ya kuzibia menace yenyewe ile magroupe yenye bo banasema kama ni magroupe ya yenye iko danger ku Rwanda kwenda kuvamia Rwanda. Oro ni bongo sana. Unaona? Sasa kila siku banakuwa biko naimba FDLR, FDLR. Sasa hii FDLR ukakwea angalia FDLR, sasa hii FDLR njo minerai ya Rubaya yenye biko nasomba sasa 50 tonnes kila wiki. Unaona kama ni wizi. Donc batu ni batu benye balikuwa baisha zoea na hii vitu. Musifikirie gisi muko na waza kama unapenda tu siku moya mbili tatu mnasikia kama banatoka banatoka. Wakati batatoka kila mtu ataona, habitakuwa vya kufichika. Banaweza toka bayana na banaweza toka kubuficho, batakuwa babibalisha toka parce que États-Unis njo iko na basurveiller sai bako sous surveillance ya États-Unis, satellite kuna baona kila kenye bako nafanya. Na ndio maana tuko nabambia musikale pale mkwe manipuler na kila mtu analeta hivi mnaitika, kila mtu analeta hivi mnaitika, kila mtu analeta hivi mnaitika. Batu bataanza kufa ovyo. Na hapa ava baanze kutoka kisi wameanza kuua batu Mugoma, kila kulala kulamuka banaua batu, kila kulala kulamuka banaua batu, na batu benyewe Biko na bénéficier pesa au kamaisha mwa hii système ya hawa banani bavamizi, biko na badéfendre, biko na défendre kusema kama batu bote biko na kufa ni bamwizi. Sasa eske ni nani mwenye aliwapatia ruhusa ya kuwa naua bamwizi? Bamwizi bote fasi yabo na batu bote babaya fasi yabo ni mu prison. Sijue sasa kwa nini kuanza kukuwa naua batu, munalala munalamuka munaua batu, munasema kama wao ni bamwizi. Habiwezekani, ni bongo. Ndugu yangu, kama ni mara ya kwanza yako kupitia kwa hii video zetu za New Congo App au channel yetu, na kuomba tu subscribe, ujiabonner, like, comment, tujue wapi unatufuatilia, afu share video itasaidia mtu. Nitafute Instagram kwa jina New Congo App, andika tu New Congo App Instagram, unifollow pale, kuko serie ya information yenye tunaanzisha yenyewe itakusaidia. Maire wa Goma, mairie ya Goma, sikia binye maire wa Goma anasema. Maire wa Goma iko naambia watu, maire de la ville wa Goma iko naambia batu, anasema mambo ya kubeba buchafu ni yetu, sie l'État. Hata kama hamufa nini amulipe, tutabeba buchafu tu, lakini tunahitaji contribution yenu. Bale batu benye biko naongea Kinyarwanda, batu basikie kukuintimider, donc batu basikie kukuintimider, banakuya banaongea Kinyarwanda, wewe unaogopa, unaanza kuogopa ogopa. Sasa batu watakosa kuogopa aye wakati biko naua batu? Anasema benye biko naongea Kinyarwanda njo biko nakuwa nenda kuintimider batu mu manyumba juu ya kubeba buchafu na kulipa pesa. Kisha akasema hivi, unajua zamani benye walikuwa naongea Lingala balikuwa na tuintimider, tulikuwa na baogopa, lakini sasa hivi benye biko naongea Kinyarwanda njo benye bamekuwa nafanya nini? Bamekuwa na tuogopesha, bamekuwa naogopesha civil. So unaona kama ile ni hypocrisie. Hawa batu biko nafanya banakuya bana intimider, unakatala banapiga masasi, tubo biko napiga masasi. Donc ni armée yenyewe iko na désordre ya kienyeji yenyewe, comme si haina chef. Tunakuwa tunasema oh nani, oh nani FARDC iko mubaya, FARDC iko mubaya, iko na désordre. Lakini kwa hii désordre yenye tuko naona ku aba kama njo baswa disant M23 ni désordre moya ya kupita pita tena ya ovyo yenyewe. Leo tuko naona civil kuna tuma soda piga masasi na soda anapiga masasi. Ulibionaka wapi? Ulibionaka wapi? Fata video usikie venye maire de la ville kona sema.
Haukulipa assainissement, ulilipa assainissement, tunapasha kwa uchafu yako. C'est notre responsabilité. Le pouvoir inapashwa permettre population à vivre mu environnement yenye iko propre. Hapana nyie, sie ndio tunapaswa fanya environnement parce que sie ndio l'État. C'est nous l'État, sisi tunapaswa kwa bebe uchafu yenu, si ni sie, ni responsabilité yetu. Maintenant sie tunakuomba contribution kama hauna, parce que niko nasikia na wale watu wale wakulipisha ile contribution biko na pale wana intimider bila hapana. Mtu anasema Kinyarwanda unaonyesha kwa rafiki ya nani? Mbele tulikuwa tunaogopa Lingala, yo unaogopa. Leo sasa ni ya makuru, unasema pale vinakuwa. Usiogope ile. Ulikuwa haukulipa, ulikuwa ulilipa, tutabeba uchafu parce que ni responsabilité yako. Je vais préciser maintenant. Kwa ile sasa bei haiko ku 2 dollars. Bei inaanzia ku 0.8 mpaka ku 2 dollars. Tunasikilizana? Même 2000 francs. Kuko ménage mwenye ba démuni, kuko mtu mwenye asipate ile makuta. Même 2000 francs ni contribution. Unaweza sema okay, unaonesha mtu.
Signalons que cette contribution de la taxe d'assainissement est volontaire, a-t-il soutenu.
So unaona kama malgré bamwa bako natumika biko tu najiziwia basiseme mubaya juu atabaua, lakini kwa ukweli hata nabo habana furaha mpaka kwenye maire de la ville anakuwa nakwambia kama basi nini basi wao bale benye biko naongea Kinyarwanda basi kwa kuintimider. Maana yake inaonekana batu bote biko naongoza Goma banaongea Kinyarwanda tu njo biko nakuya kuintimider batu. Yeye alijua na nini kama batu bakongea Kinyarwanda banakuya kuintimideana? Si munaona gisi mungini ilishaenda tu kwa ukweli bakongole. Kuko bakongole bamoya mubichwa hamuna kitu vraiment.
Ndugu yangu, tuongee kidogo habari ya vita yenyewe hii Israeli yenu. Hii Israeli yenu yenye mnaendaka kwenda kuabudu vibambazi inaanzisha na Iran. Unayua batu biko naongea mingi bila contrôle, bila kujua. Hii Israeli iko na bombarde bajirani bote bila sababu, iko na uwa batu busiku na mchana, biko na bombarde na ba hapa sasa hivi banamaliza Palestine yote, na waza mko nafuata kuma information. Palestine inaisha, habana ni president tena, habana ni kiongozi, habana ni bana bamaliza. Et d'ailleurs communauté internationale na Trump alitweet yake, ile tweet iko munini mu X ya nini ya Trump, anaunga Israeli mkono, anasema bientôt batabatosha bale fasi bale ba Palestine pale fasi ya Gaza, bientôt bako na jenga ile eneo juu ni pembeni ya sijui kama Mediterranean, batajenga plage moya ya hatari pale na mahoteli moya za kifahari. Unaona, na objectif kabambi ya kutosha bale batu pale ni ile petrole na gazi yenye banatanza kuexploiter pale. Donc njo objectif kabambi ya kubaua na kubatosha bote. Sasa hii Israeli yenu inakuwa na bombarde batu yote, balimaliza kumaliza ba Palestinien mpaka sasa bangali naende na benye biko mukakambi biko na batupia mabombe wanabamaliza pale mukambi. Après Palestine saa hii siku zinapita, balianzana na nini na Liban, bali bombarde Liban bakamaliza batu hovyo, bana stope Liban, leo bako na bombarde Iran. Siku zinapita bali bombarde Syrie. Sasa jana busiku Iran ilirudisha mabombe. Sikia gisi Netanyahu, donc yeye unaiwa kabisa tabia ya mtu mubaya, anapendaka yeye tu njo mwenye na droit ya kufanyia batu mabaya, batu basimurudishie. Sikia ben Netanyahu anasema kubi FM TV, Netanyahu a appelé l'Israélien à se révolter contre les régimes maléfiques et oppressifs de Téhéran. Unasikia? Sasa entre hii régime ya Israeli na hii régime zingine maléfique ni ya wapi? Si haba batu ni mashetani tu yenye kwa mudunia. Bako naua kila mtu. Soi-disant Israeli. Yenye mko navumisha nye ba pastere, uko unakuta tu pastere tu haiwe maandiko, hasomake Biblia, anasoma tu habari za baraka. Ye ule anaona wale bazungu wanaanza baita asini ba Israeli, oh horloge de Dieu, oh nini. Eske unasomaka Biblia wewe ukaona kama wale bazungu ndio ba Israeli? Biblia inasema ba Israeli batauawa kama nyama, lakini haba Israeli yenu bonjo biko naua batu kama nyama. Angalia pale kaka video kadogo uone kisi nani Iran ili répondre, parce que Iran ili répondre tu. Bo balianza bombarder Iran, imeua ba viongozi ba mingi. Sasa hivi balitoka mkuua même président wa Iran. Hawa watu. Sasa Iran ili répondre. Angalia pale kaka video uone.
Le soutien, celui que nous avons toujours apporté, mais j'ai toujours été clair, ça n'est pas un soutien inconditionnel et sans limite. Et j'ai d'ailleurs été clair lorsqu'il s'est agi de lutter contre le terrorisme du Hamas, que nous avons condamné avec force le 7 octobre dernier. Nous avons soutenu toutes les opérations ciblées d'Israël, sa volonté de très clairement se protéger du terrorisme, mais en aucun cas nous n'avons soutenu des opérations qui mettaient en danger la vie des civils Et c'est pourquoi nous avons appelé dès la fin octobre 2023 à un cessez-le-feu sur le territoire. Pour ce qui est de l'Iran, nous soutenons la sécurité d'Israël. Et donc, si Israël devait être attaqué dans le cadre d'une représaille par l'Iran, la France, compte tenu de ses emprises, et si elle était en situation de le faire, participerait aux opérations de protection et de défense d'Israël. Et j'ai marqué notre disponibilité en ce sens. À l'inverse, je n'envisage aucunement de participer à quelque opération offensive que ce soit. Ça n'est pas notre rôle et ça n'est pas le chemin que nous choisissons, je l'ai déjà dit. Nous sommes pour un chemin diplomatique sur la question du nucléaire et du balistique iranien.
Unaona kama ni hatari. Nasikia nini Iran nayo imetweeter kunini ku X, banasema hivi: "Voici les cibles touchées par les missiles iraniens en Israël officiellement économie." Anasema conférence financière, donc kwenye missile yabo ilienda kunini conférence sijue centre financier de Tel Aviv, ministère israélien de la défense, ministère de l'économie, base aérienne de Tel Aviv, Nof, plusieurs sites dans les régions plutôt de Haifa. Njo kwenyewe ile nani missile yenyewe Iran ilirépondre, ilienda kukamata, paske hawa watu bo bamekuwa tu na uaua tu, ni kuuaua tu, ni kuuaua. Kisha Iran inasema hivi: Iran a capturé trois pilotes de l'avion F-36 israélien, dont une femme parmi eux. Unaona, vraiment ni hatari, vraiment ni hatari. Israeli yenu hii ni Israeli ya kumaliza batu, Israeli ya ubaguzi, Israeli ya kuuana tu, Israeli sijue. Ah, huruma sana kweli. Njo vile ndugu yangu, tusibakie pale kwa manipulé na Banyarwanda. Hii habari ya kusema oh, Banyarwanda batatoka, Banyarwanda batatoka, bataenda, muachane nayo, muachane nayo. Gouvernement yetu ya Congo na sijui kama na Amerike bonjo banayua nini yenye iko. Mi nawaza musiwazie ni bure bale banani ba M23 bako bloqué pale, habaendelee tena fasi. Juu nilisikia mtu wabo moya amefanya, alikuwa naongea na batu kule, nawaza ni nani, ni Kamanyola, akaanza kuongea ongea, oh, njo vile mkwe poze, tunatapiga Uvira, tutavuka tunaenda paka Kalemie. Ni kuongea ongea ifo ujiulize kivukutu kenye balikia nake mpaka leo bako tu pale pale, haba contrôler Sud Kivu yote, haba contrôler Nord Kivu yote, malgré balianza kubombarder bombarder juzi kule Rutshuru, banakuwa bakisikia tu bazalendo biko fasi fulani, banaanza tupatupa tu mabombe ovyo, biko naua bacivils ovyo. Ile déjà ni kushindwa, parce que depuis balikuyaka, depuis kama janvier, bako Bukavu na Goma, hakuna vye biko naenda. Vita yenye biko napigana iko ai biko naenda tu, banafika kafasi, banapigana pigana, bazalendo banakia na bombio, banarudia tena mpaka kama ni Bukavu, banakia kwa kubakia Bukavu. Ile haikwambie kitu, banashindwa kuprogresser, kuko kitu paske nawaza hapa nyuma nyuma balianza, kama mnakumbuka, we mtu wabo ye nani Wakancha, kama Wakancha ule Wakancha, ukienda mu Facebook na ukienda TikTok utaona gisi kuna lalamika lalamika rébellion ya kuomba misaada ndani ya TikTok. Ulishaka iona? Ulionaka wapi? Njoo hii hapo, njoo hii hapo. Mtu mwenye ko chargé na kutafuta banani ba sijua kama bafadhili, iko chargé na kutafuta batu ya kunini ya kubafinancer, batu ya kutafuta sijue baere benye batawapatia pesa ya kufanya vita, banakuwa naenda njo munini mu TikTok. Tena mu TikTok biko naambia mtu Kongole, mu TikTok munakuwa pesa, si TikTok ndio tawapatia pesa. Biko nafuata njo bakongole na banaambia mufanye mucontribuer. Oh, basoda yetu inaomba bapate chakula, inaomba bapate mai. Ulishaka biona? Ulionaka wapi? Hizi marébellion zote, hizi mavita zote ziko nafanyika, Niambie moya, utupatie video moya hata Ukraine malgré napigwa na Risi, mutuoneshe video moya yenyewe Ukraine natuma batu muma TikTok na muma Facebook bende nalomba misaada ya kuuzia basoda ya bomai na karibira. Balisha shindwa, na kama munashindwa munapasha kuitika. Unaona, na wewe marebelio yabo bangekuya na système ya kuheshimia batu kama vitu vingekuwa bien, lakini banakuya kuanza kuuaua, biko na uaua tu ovyo, kisha na bikongole bingine binabakia pale nyuma yabo. Mkuwa nafanya nini? Mkuwa na basapoti tena ni bikongole bingine, bile bikongole njo venye biko natuma muue. Mulisha yao kabisa, batu ni ba expert ya kuua, abana upendo na bakongole. Ukimtuma aue anaua kweli. Lakini sasa unakuta bikongole bingine binikala pale mnyuma binaanza njo kurégler macomptes. Kama alikuwa na conflit na mwenzake ya bibi, anaenda kumpana kwa M23 bamuue. Kama alikuwa na conflit ya mashamba, anaenda kumpana kwa M23 bamuue. Kama alikuwa na conflit kama ya vitu gani, anaita ba M23 bamuue. Si ile ni bupumbafu na ni bujinga. Unafikiria Munyarwanda kule kwabo anaweza kufaa vitu vya vile hata siku moja? Eh? Siku gani bakongole mutakuwa na akili? Ifo kujua jinsi ya kutembea na batu, ifo kujua moma yenye tuko na hawa batu betuko nao ni batu gani na tunaweza kutembea nabo je. Bambororo kule Nord Ubangi, Bambororo bale benyewe unasikia kama Bambororo benyewe bali kuwaka na waza Ituri ba mingi sana, njo baba tu njo hizi magroupe zenyewe Rwanda biko na créer, Rwanda Uganda bako na créer ndani ya Kongo juu kwenda na waua batu kukamata matere. Bale Bambororo sunayo bo banakuyaka na mangombe, banakuyaka na mangombe, kisha banalomba fasi ya kulisha ngombe na njo banaanza vita na batu. Sasa bale Bambororo bameingia kule kama Nord Ubangi, Nord Ubangi bameanza kugabula zile ngombe juu batu babapatie nafasi, donc babapatie fasi, babaache baingie mpori. Vile njo binaanzaka hapa. Sijui kama leta iko naona hii affaire wala haione hii affaire. Biko na gabula mangombe na bakongomani gisi banakuwa bichwa bunga, zile ngombe banaanza kuzibeba na kuanza kubapatia nafasi ya kuingia mumapori. Bambororo bale benyewe unasikia Bambororo ni barebelles basha kimbia kimbia Maituri wapi Makisangani, sasa banakuwa njo Nord Ubangi, bako na gabula mangombe babapatie nafasi baingie mupori. Na hii yote ni mchezo tu yenye napita Rwanda, manake Rwanda haipende Kongo iwe na amani parce que selon nani information gisi iko napita na vitu gisi biko naendelea Rwanda, Rwanda iko naona kabisa Kongo ikiingia hako amani abo banakwisha. Njo vile Rwanda iko na waza Kongo ikiingia amani bo banakwisha kabisa. Njo biko na créer, biko na bado habayaitika, bado habayaitika, bangali na créer mabitu bitu baone kama bitakamata juu baendeleshe vita, batu baendelee kufa nabo baendelee kuishi kupillage ya ma ressources mbalimbali ndani ya Kongo. Sasa Kinshasa kuko shida kote ya Maluku, hii CENCO hii Katolike banduku, hatujue hii Katolike ya Kongo iko na tutafuta hako nini, paske Katolike ya Kongo inakuwa natumika ana kwa ana na M23. Sasa hii CENCO bako na mafomu, mafomu ni maformulaire yenyewe biko napatia batu banini ba signer batu basinye sinye batie masignature za mingi. Zile masignature za mingi zitasaidia batu kufa nini parce que biko na mpango wa kumtosha Tshisekedi. Donc bo selo bo biko napenda ba faire signer batu ma papier ikuwe mingi, signature zikuwe za mingi juu sijue kama wakati batafika kule ma Maison Blanche kuonesha ku communauté internationale kisi bakongole abampende Tshisekedi. Sasa bakongole abampende Tshisekedi yaye wakati balimuchagua, njo mchezo wenyewe Papa Kabila iko nacheza na CENCO, manake Katolike aisha corrompre batu ya Katolike, abo bakatolika baendelee kutengeneza makope kule nini Kongo, njo biko na kabula maformulaire kule kote ya Maluku. Maluku njo kule kote ya nini ya karibu ya Kingakati kwenye alikuwaka Njo ile zone ya Maluku biko na kabula mafomu, zile mafomu mtu anayaza jina yake, donc identité yake, na anasinye. Sasa zile masignatures zikikuwa mingi, njo bo biko napenda bende ba plaider nazo zile masignatures, baoneshe kama vraiment Tshisekedi ni mtu mubaya. Unaona population ya Kongo njo isi inasinye kumutosha, manake abampende. Njo kope yenyewe Katolike iko nacheza sasa ngambo ya kule. Na unajua Katolike tutasema Vatikani njoo kwenye mfalme wa dunia iko, ukisema ubaguse itakuwa shida. Sasa Tshisekedi iko naenda nabo polepole tu, vraiment hatujui Katoliki iko natutafuta nini. Batu benye abana huruma ya Bakongole, mauaji na shida yote yenye imepita ndani ya nini ya mwingine bo na komsi habaione wala habako naiona, manake banachangia paske bo bana nini bana favoriser hii vita iendelee juu inaonekana muvita inaonekana magrupe mingi ya batu balikuwa naishi kupitia vita, njo inaonekana Mkongo, manake magrupe ya batu mingi, magrupe ya maeglize fulani fulani, maorganisation fulani fulani, mainchi jirani ilikuwa naishi kupitia mavita na damu ya bakongomani ilikuwa na mwangika ndani ya nchi yetu, njo inaonekana parce que sijue kama eglise yenye ko pale sanse kuhubiri amani, eglise njo iko na nini, iko naanza ku oblige batu baitikane na habari ya mavita, baitike donc bakubali hii rebellion. Hakuna hata siku moya bale batu ya Senko bakina Shole banani bashasimama kulaani hii mauaji yenye napita ndani ya Kongo, lakini biko na oblige batu kukubali. So unaona kama ni hypocrisie ya ajabu na ni vraiment.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.